Sandeep Jala from Apollo Hospital, and I'm an interventional specialist. I come here for treating patients with non-surgical treatment options for enlarged prostate, for uterine fibroids, for low back pain, and for liver cancer. And we are here today on a follow-up visit, and we have a number of patients who have come in with good results on follow-up, and also a large number of new patients who are now aware that such treatment can be done at Hitech Sai Hospital with Apollo Hospital collaboration. We have with us here Lina Munisi, who is going to tell us about her experience of treatment for fibroids.
Naitwa Lina Matthew Munisi. Mimi nilitibiwa India Apollo mwaka 2018. Nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi ambayo ilikuwa inanisababishia maumivu mara nyingi, na hilo tatizo kwa sasa hivi limeshaondoka kwa sababu nilipata daktari mzuri ambaye anaitwa Dr. Sandeep Jala wa India, kwa kutumia teknolojia mpya ya mionzi ya kuzuia mzunguko wa damu kwenye blood vessels. India wana utaalamu mzuri kwa kutumia vifaa vyao na pia wana ujuzi ambao unakusaidia wewe kama mgonjwa kuondokana na hayo maumivu kwa muda mfupi. Najua kuna wanawake wengi Tanzania wenye shida kama hii ambayo mimi nilikuwa nayo huko nyuma. Nina encourage mtu mwenye tatizo kama hilo aweze kufika hapa Hitech, ataweza kuonana na Dr. Sandeep na atamu-encourage kuenda na kupata hayo matibabu ili kuweza kuondokana na hili tatizo. Operation inafanyika masaa machache, lakini ndani ya siku 3 unatakiwa kulazwa, na baada ya hapo unarudi normal, unatembea, unafanya shughuli zako, unarudi kazini. Of course utakuwa na dawa ambazo unameza kwa ndani ya mwezi mmoja, lakini baada ya hapo cha msingi ni mazoezi na baadhi ya vyakula ambavyo unatakiwa uviondoe kama nyama, maziwa, unapunguza kile ambacho unaingiza kwenye mwili wako.
Back home at Apollo Hospital, we have a quaternary care center. According to me, for the number of years that I have been with Apollo, I have found that it is a gold standard hospital for treatment of complex conditions affecting men and women, especially for grave diseases, cardiac and cancer and other areas. And we have a complete backup of a team of very trained, experienced clinicians and also dedicated staff, because of which we are able to give a good clinical outcome.
Habari, mi hapa Dr. Ashish, mkurugenzi ya hapa Hitech Sai Hospital. Dr. Sandeep Jala na Shahid ametoka Apollo Hospital. Sisi tumekaribisha wale mwanzoni miaka mbili imepita, 2017, na bado naendelea kumuita wale daktari bingwa kutoka Apollo Hospital India, na zaidi zaidi wale daktari anasaidia mambo ya fibroid, ya tezi dume, ya cancer ya liver. Hizo kitu anasaidia watu wa nchini hapa Tanzania. Sisi najitahidi tumuita expertise kutoka pale, lakini aim yangu iko mbele kama naweza kutoa hizo huduma ya mwisho mpaka tufanye embolization ya fibroids na nini, kama inawezekana tufanye hapo hapo Hitech Sai Hospital. Itachukua muda kidogo, lakini mission aim yangu iko tupatie huduma vizuri kwa watu ya nchini hapa Dar es Salaam. Sasa kwenye pande ya tezi dume, Dr. Sandeep Jala is a non-intervention radiologist. Anafanya treatment bila ya kupasuaji ya mambo ya tezi dume. Kama iko shida kwenye prostate, ananipa prostate specific medicines to shrink the prostate, to make sure the prostate doesn't go high as the age advances, which is a normal phenomena in the adults. So that is one thing. Number two, on fibroids again, the mode of treatment is embolization, where you embolize the feeder vessels to the fibroids, and eventually over a period of 3 to 6 months, these fibroids shrink in size, and women get pain-free, they can have kids, they can have a normal life. Again, in hepatocellular carcinoma, there is non-surgical treatments where you do injection of ethanol and other substances where you are trying to calcify and to make the cancer cells, tumor cells inactive on the long term. So these are the basic specialties which Dr. Sandeep Jala is covering.
And again, through Hitech Sai, we are trying to facilitate these services to the local people. So as we have seen in the past, the trend has been that the men with prostatic cancer or prostatic disease come to us at a very advanced disease stage. So we at Hitech Sai Hospital with Apollo Hospitals are trying to do as well early detection so that the disease modification and the treatment is done at an earlier stage rather than cases when they reach the advanced stage and by then the disease has progressed to a stage of no comeback. So we here are trying our best to do an early detection and an early treatment for these such patients who are suffering from prostatic disease, including cancer of prostate. The cost here at Hitech Sai, we are accepting NHIF for all diagnostic tests, including MRI, CT scans, lab tests, which involves, so basically all the tests which are covered under diagnostics are taken care of with the NHIF clients. So all they have to arrange for the money is for the treatment part when they go to India.